Tajirika kupitia kilimo, lakini kilimo cha papai. Papai ni tunda ambalo lina manufaa makubwa sana kwa wakulima kwa kweli. Kwa nini? Kwa sababu unakuta ekari moja ya papai huwa inachukua jumla ya mipapai 100 mpaka 200. Sasa papai moja linao uwezo lenyewe tu moja moja, yani mti mmoja wa mpapai una uwezo wa kuzaa papai 120. Na maanisha kwamba papai moja moja 120, moja mpaka 120 kwa mti mmoja wa mpapai. Sasa assume kwamba wewe katika huo mpapai wako umepata sio 120, umepata mapapai 80. Sasa katika hayo 80, bei ya papai kubwa sokoni kwa sasa hivi ni shilingi 3,000. Lakini fanya kwamba wewe hujapata shilingi 3,000, umepata bei ya kuuzia shambani, kwa sababu shambani wao wanauza bei tupa. Fanya umeuza shilingi 500. Sasa hiyo 500 kwa papai moja zidisha kwa mapapai, kwa sababu mapapai yanakuwa 80, kwa zidisha kwa mti mmoja ambayo itakuwa 500 mara 80, utapata jumla ya mapapai itakuwa ni pesa yako ambayo utaipata ni 40,000. Sasa hiyo 40,000 ni ya papai moja. Kama nilivyokuambia kwenye shamba au lenye eka moja ya papai unaweza ukawa una mapapai 100. Sasa chukua hiyo 40,000 zidisha mara 100, utapata milioni 40. Sasa hiyo milioni 40 ndani ya eka moja. Sasa jifanye mjinga tu kwamba hiyo milioni 40 yote unairudisha shambani. Sasa nategemea hapo utalima ekari 20 za papai, kwa sababu mtaji wa ekari moja ni milioni 2. Kwa hiyo utalima kwa milioni 40 utalima ekari 20. Sasa baada ya kuuza, kwa hiyo inamaanisha kwamba ekari moja itakupa tena faida ya shilingi milioni 40. Sasa zile milioni 40 zidisha ndani ya ekari 20, hapo utakuja kupata, kama una calculator hapo jirani, ni kwamba utapata milioni 800. Sasa katika hiyo milioni 800 hiyo umepata ndani ya mwaka mmoja.